Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Karibu ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 19, 2023, siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari ukurasa wa pili inasema Samia, ruzuku tunayowapa ni ya miaka michache tu. Huyo ni Rais Samia Suluhu asema ruzuku tunayowapa ni ya miaka michache tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Chadema yapinga tozo kwenye petroli. Chadema yapinga tozo kwenye petroli, yataka mikataba ya gesi asili iwekwe wazi. EWURA wakunjua makucha. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini ndani ya gazeti la Nipashe kuna habari inayosema ziara ya rais, wizara ya tumbua vigogo 7 wa halmashauri. Wizara ya tumbua vigogo 7 wa halmashauri. Lakini wakili adai dada wa kazi alisaidia tukio la mauaji. Hiyo ni kesi ya Msuya. Wakili adai dada wa kazi alisaidia tukio la mauaji. Neema iliyojificha maboresho ya bima ya Toto Africa kadi. Neema iliyojificha maboresho ya bima ya Toto Africa kadi. Lakini amkata mwenza koromeo kisha ajiua kwa kisu tumboni. Amkata mwenza koromeo kisha ajiua kwa kisu tumboni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo kwenye gazeti la Nipashe kuna habari inasema Gamondi aionya Yanga ataka mabao na Mungo. Gamondi aionya Yanga ataka mabao na Mungo. Lakini Baleke ahidi mvua ya mabao Dynamos da. Baleke ahidi mvua ya mabao ya Dynamos da. Uongozi nao wasema itakuwa balaa, wawaita mashabiki kushuhudia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwananchi na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika ulemavu wa ajabu unavyotesa familia. Ulemavu wa ajabu unavyotesa familia. Lakini uchunguzi waanza anayedaiwa kuua na polisi Kigoma. Uchunguzi waanza anayedaiwa kuuawa na polisi Kigoma. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Uwekezaji bandari Zanzibar hatua moja kwa bara. Uwekezaji bandari Zanzibar hatua moja kwa bara ya binafsisha rasmi bandari ya Malindi kwa AGL ya Ufaransa. SMZ kuvuna asilimia 30, mwekezaji asilimia 70. Wachumi watoa mtazamo tofauti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kuna habari inasema Samia pigia chapuo kilimo cha ufuta Mbazi Kusini. Huko ni kutokea kusini mwa Tanzania. Ziara ya Samia, Samia apigia chapuo kilimo cha ufuta Mbaazi. Lakini wivu uliomkatisha maisha wapenzi. Wivu uliokatisha maisha ya wapenzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini SGR bado inaendelea kwa kasi. Hapa unaonekana kuna vichwa vya treni ya kisasa, treni ya umeme na mabehewa yake, na habari inasema SGR inaendelea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kwenye gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti na lenyewe linaandika kwa asubuhi ya leo, mwenye namba amerudi, aisubiri timu kambini, mastaa wapewa maagizo. Hiyo ni habari inasema mwenye namba amerudi, aisubiri kambini, mastaa wapewa maagizo. Huyo ni Aishi Manula. Na habari picha ikionekana hapo akifanya mazoezi. Lakini Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Gamondi afichua siri ya mabeki Yanga. Hii sasa ndiyo Singida Fountain Gate. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Tuangazie gazeti lako la Habari Leo, Habari Leo Afrika Mashariki kwenye kurasa za mbele inaandika mchele sukari kutoka nje vikwazo vya biashara. Mchele sukari kutoka nje vikwazo vya biashara. Lakini Mchengerwa awashukia watumishi 7 Liwale. Mchengerwa awashukia watumishi 7 Liwale. Uchumi Lindi kupaa. Uchumi Lindi kupaa. Samia asema ni dhambi kutotumia rasilimali zilizopo. Ahidi neema ya lami Majaliwa amshukuru kwa miradi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Watoto watano wajeruhiwa mapigano Serengeti.
Watano wajeruhiwa mapigano Serengeti. Hiyo ni habari ukurasa wa 20. Mbarali kata 6 kuchagua mbunge na madiwani leo. Mbarali kata 6 kuchagua mbunge na madiwani leo. EWURA kupitia upya upangaji bei mafuta. EWURA kupitia upya upangaji bei ya mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Sekta ya bima ya paa TIRA kudhibiti bima ya afya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kwenye michezo, gazeti lako la Habari Leo linaandika Mtanzania bingwa gofu wanawake, Kipchoge ajivunia mashabiki. Huyo ni Kipchoge, mtaalamu wa kukimbia, ajivunia mashabiki. Yanga yatoa shukurani mashabiki waliosafiri. Yanga yatoa shukurani mashabiki waliosafiri. Singida wakiri wanakazi Misri. Simba waiundia mkakati Dynamo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaandika Dr. Biteko aridhishwa na mkandarasi mradi wa JNHPP. Huyo ni Biteko. Lakini bado kuna habari inasema AFDB yaahidi dola bilioni 3.5 za kufadhili miradi. ACT uchaguzi Mbarali mtihani kwa Rais Samia. Uchaguzi Mbarali mtihani kwa Rais Samia. Rais Samia azidi kuandika historia. Mwezi mmoja wa Agosti miradi 58 ya uwekezaji yasajiliwa TIC ina thamani ya trilioni 2.3, yatarajia kuwazalisha ajira 25,731. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. EWURA yafunga vituo kwa kuficha mafuta. Hili ni penga la EWURA laendelea sasa, yaanza kufungia vituo vilivyobainika vinaficha mafuta. Huu ni mgogoro wa mafuta na uhaba wa mafuta nchini. Vituo vyagundulika kuficha mafuta kwa manufaa yao binafsi na si manufaa ya Watanzania wengi. Sasa EWURA yafunga vituo kwa kuficha mafuta. Lakini kivumbi uchaguzi mdogo Mbarali kata 6 leo. Kivumbi uchaguzi mdogo Mbarali kata 6 leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Ruangwa wakunwa na Rais Samia utekelezaji miradi. Ruangwa wakunwa na Rais Samia utekelezaji miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Majira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Yanga kuwapa maua mashabiki Jumatano, kukipiga na Namungo, Engineer Hersi full kicheko. Simba akili zote kwa Coastal Union. Beki Azam FC afanyiwa upasuaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele inaandika Samia aweka historia Lindi, afungua neema miradi ya maendeleo, ahidi kumwaga fedha hadi zaidi 2023-2024. Kumekucha mabehewa mapya ya SGR. Tunajivunia mafanikio uongozi wa Samia haoditira. Mauzo ghafla gafi ya bima yafikia trilioni 1.2. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye kurasa za nyuma kwenye michezo. Mechi ngumu Yanga hesabu kwa Namungo. Mechi ngumu Yanga hesabu kwa Namungo. Twiga Stars yapania kufuzu AFCON 2024. Middle drop amvulia kofia Gadieli. Lakini Lukaku Dybala wambeba Mourinho. Hiyo ni habari ya kimataifa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe linaandika asubuhi ya leo, Rais Samia ahidi neema Mtwara Lindi. Rais Samia ahidi neema Mtwara Lindi. Mbichi mbivu Mbarali leo. Huo ni uchaguzi mdogo, mbichi mbivu Mbarali leo. EWURA yafungia vituo vingine. Hili ni panga la EWURA bado linaendelea kufanya kazi kwa kufungia vituo vilivyobainika kuficha mafuta. Atoa angalizo matumizi ya umeme. Huyu ni nani? Rais Samia. Lakini bado TIC yasajili miradi ya trilioni 2.3. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Uelekeo linaandika serikali ya hamia Lupaso. Serikali ya hamia Lupaso. Vicky Elias aipashia Tanzania gofu. Coastal ya bebwa na Misri. Coastal ya bebwa na Misri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele linaandika mwandishi wa habari apelekwa jela DRC. Mwandishi wa habari apelekwa jela DRC. Mabewa SGR kukamilika kwa wakati Korea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini bandari Manga Pwani ya subiri andiko la kampuni. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Samia atimua vumbi Lindi, ahidi neema kwenye madini na kilimo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Tunaangalia namna bora ya kutoa mikopo kwa vijana. Huyu ni tabia. Tunaangalia namna bora ya kutoa mikopo kwa vijana. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Kwa kweli daima na uwazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika tamasha la Mzanzibari kufunguliwa leo, Yanga yaingia kambini kuwinda Namungo, JKU ya ilaza New City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye jamvi la habari na yenyewe linaandika ziara ya Rais Samia Kusini, Ruangwa Mtama hapatoshi. Rais Samia mpongeza Waziri Mkuu Majaliwa kwa kazi kubwa anayoifanya. Miradi kemkem yazidi kufunguliwa kila mahara. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mchengerwa acharuka awasimamisha watumishi 7 halmashauri ya Liwale. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, Jamvi la Habari inaandika mechi moja kumngoa kocha Simba. Simba yaichorea ramani Coastal Union ligi kuu. Lakini kuna habari inayosema kwenye burudani, Rayvanny ndiyo mfalme wa ubunifu jukwani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Lakini kwenye gazeti la Taifa, gazeti lako la Tanzania Yetu linaandika barabara ya Ruangwa na Ng'anga, fursa kwa wananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Ruangwa wajivunia Rais Samia, watumishi 7 Liwale kuchukuliwa hatua, mabewa ya SGR kukamilika kwa wakati Korea. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo. Lakini bado kuna habari inayosema zaidi ya wakazi 216,282 kupiga kura uchaguzi mdogo wa Mbarali kata 6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kuna habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaandika ligi mabingwa ya rejea, mastaa hawa kukosekana. Ligi ya mabingwa ya rejea, mastaa hawa kukosekana. Lakini kimataifa, Chelsea wakataa ofa ya kipuuzi kwa Rice. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye kurasa mbili linaandika watumishi 7 halmashauri ya Liwale kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Rais Samia azidi kuwakuna wakulima wa korosho. Serikali kujenga kiwanda cha kati ya kubangulia korosho kitawezesha wakulima kuzalisha mafuta kwa kutumia maganda ya korosho. Itawezesha kupata faida nyingi zaidi ya kuifanya Lindi ifunguke kiuchumi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Abdallah Kheri wa Azam afanyiwa upasuaji wa goti Afrika Kusini. Huyu ni Abdallah Kheri afanyiwa upasuaji wa goti Afrika Kusini. Robertinho akalia kutikavu Msimbazi. Robertinho akalia kutikavu Msimbazi. Lakini magoli mawili ya Chama kutishia wababe Kafu. Magoli mawili ya Chama kutishia wababe Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Machinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaandika Ruangwa hakupoi, serikali yatenga bilioni 50.3 kujenga barabara ya Ruangwa kwa lami. Rais Samia awataka wananchi kupokea miradi hiyo kwa kufanya kazi kwa bidii na kuzalisha kwa wingi. Asisitiza fedha zinazojenga zinapatikana kwa kuuza bidhaa kama ufuta, mbaazi na korosho. Watumishi 7 Liwale wasimamishwa kazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Lakini makamu wa rais afanya mazungumzo na diaspora. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Tira ajivunia kukua kwa mauzo ghafi ya bima na kufikia trilioni 1.2. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za michezo za burudani kwenye gazeti la Mwanahabari linaandika kocha Simba mguu ndani mguu nje. Huyo ni Robertinho, kocha Simba mguu ndani mguu nje. Namungo kuivuruga Yanga, kazi afanyia umafia Gamondi. Ali Kamwe au nguruma awataka mashabiki kusubiri surprise. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inasema kabisa Simba watua Dar. Simba watua Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kurasa michezo wa gazeti la Mwanahabari ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini